Achana na mke wangu. Katika siku za wiki, Ima alikuwa akichelewa sana kurudi nyumbani. Hii kutokana na biashara yake ya kuuza dagaa kumsumbua sana katika maeneo ya Kariakoo. Ilikuwa ni usiku wa saa 4 ndipo Ima alikuwa akiingia katika uwanja wa nyumbani kwake. Alikuwa ameshikilia mfuko mkononi huku wa kushoto akiwa ameshikilia koti lake. Mama David aliita na kuingia ndani moja kwa moja. Alimkuta mkewe ameketi anachezea simu yake. Pole mume wangu, alisema mwanamke huyo aliyefahamika kwa jina la Lucy. Asante mke wangu, kuna uzima, alisema na kuweka vitu chini sakafuni, halafu akasogea na kuketi kwenye kiti. Kuna uzima, alisema mwanamke huyo na kuendelea kuchezea simu yake. Ima hakutaka kamwe kumsumbua mwanamke wake, kwani alimwamini 100% na aliona aende kuvua nguo na kuingia bafuni akapiga maji fasta fasta. Mkewe alikuwa anaendelea kuchati na kutabasamu. Haijulikani ni furaha aina gani ilikuwa kwenye simu yake. Uchangamfu kwa mumewe ulikuwa mdogo sana, hata kuwa muandalia maji wala kitu chochote kwa ajili ya kwenda kuoga. Hata hivyo, Ima hakujali sana. Aliona ni kawaida, labda mkewe yuko katika mudi ya tofauti. Alimaliza kuoga, akarudi ndani na kuvaa nguo zake na kulalia. Hakujipaka hata mafuta. Alienda akaketi pembeni kwa mkwewe. Sasa Lucy, utaanzisha biashara gani hapa Gongo la Mboto? Aliuliza. Nafikiria nitaanza kuuza vinywaji vya baridi mume wangu. Maeneo haya kidogo yalimshangaza Ima, kwa sababu swala la kuuza vinywaji vya baridi mtaji mkubwa. Ukipiga hesabu kwa jiji la Dar, frame 100,000 kwa mwezi, alafu mtaji vinywaji ni sio chini ya milioni 3. Kingine ni bado vitu vingine vitafuata. Alitikisa kichwa tu. Mke wangu, biashara kubwa hiyo, hatutaweza, alisema Ima. So hutaki nifanye biashara? Sio hivyo mke wangu, ninataka ufanye biashara, lakini kweli mke wangu, najua mtaji hiyo biashara ni zaidi ya milioni 3. Unadhani ni rahisi tu? Alisema jamaa huku akichezesha mikono kwa hisia, kwa sababu alihisi mkewe anachat, anaona maisha marahisi sana. Hapana mume wangu, unamjua kaka Fredi? Aliuliza. Ndiyo, si shemeji yangu, alisema. Maana Fredi alikuwa ni kaka yake na binti. Amefanikiwa kuokota dini huko Geita mume wangu.
Kapata zaidi ya milioni 100. Kaniahidi hivi lazima atanipatia huo mtaji, alisema binti. Sure? Aliuliza Ima. Yes baby, alisema binti. Ima alimkumbatia mkewe na kwamba hiko hivi. Ima na Fredi walikuwa hawaelewani kabisa, ni kwa sababu za familia tu, lakini Fredi alikuwa mchimbaji mdogo wa madini mkoani Geita, hivyo swala hilo Ima kutofahamu kwamba shemeji yake ameibuka ilikuwa swala la kawaida kutokana na uhusiano wao kuwa mdogo. Ima alimwacha mkewe na kumtazama usoni. Mke wangu, maisha ya daa ni magumu sana, nimeteseka sana, lakini naona sasa Mungu anataka kututembelea, alisema Ima. Binti akatabasamu. Lucy alichukua simu yake na kuingia YouTube. Alipomaliza kufunguka YouTube, aliamua kutafuta, akaenda mkuu wa wilaya Ilala. Zilitokea video kibao zilikuwa zikionyesha hotuba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hiyo ya Ilala. Alikuwa anahutubia na pia akiwa katika mishemishe kibao alianza kupray. Unajua mpaka Fred aliduaa, maana kamwe hakujua mkewe angeacha kumpa chakula. Baada yake aingie mtandaoni kuangalia video. Mke wangu, umeanza lini kuangalia video za siasa? Aliuliza. Amna, namwangalia huyu mkuu wa wilaya yetu, ana sera nzuri sana za maendeleo kwa kina mama. Hata hivyo amenitia moyo sana katika suala zima la kuanzisha hiyo biashara niliyopanga. Kikweli amenitia moyo sana, alisema Lucy. Okay, sawa. Chakula vipi? Hujapika? Nataka nilale, aliuliza Ima. Oh, jamani mume wangu, samahani sana, nilijisahau. Hizo milioni zinanichanganya, alisema na kuweka simu kwenye kochi, halafu akiinuka na kuondoka kama vile alikuwa anataka kwenda kuchota chakula. Ima kwa kawaida alipenda sana kushika simu ya mkewe. Aliamini wala hakuwahi kuogopa kabisa, na mkewe alikuwa akimwachia, lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti. Ile jamaa ameishika simu ya mkewe akaenda kumpakulia chakula. Basi binti kwa bahati mbaya aligeuka akakuta jamaa ndo ameishika hivi simu. Lucy alirudi kama risasi na kumpokonya simu. Nipe simu yangu wewe, alisema Lucy kwa hasira na kuitazama. Unajua Ima alibaki kuduaa, anamtazama mke wake huku mdomo ukiacha wazi na kumshangaa, maana sio kawaida hata kidogo. Lucy, jamaa aliita kwa mshangao na mkewe alimgeukia bila kusema chochote. Ikabidi Ima aendelee. Uko sawa? Aliuliza. Ndio, niko sawa mume wangu, samahani, alisema mtoto wa kike. Kama uko sawa, nipe simu yako. Simu yangu Ima, alisema kwa kumshangaa. Kwani naongea na nani? Jamaa alifoka kwa hasira na kuinuka. Nipe simu yako. Alianza kupata wazimu akijua labda anaibiwa Lucy. Alianza kurudi nyuma kwa uoga. Kama upo sawa, nipe simu yako. Kwani naongea na nani?
Mke wangu, mbona umekuwa hivi? Ima alizidi kuuliza huku nafasi ikimuuma. Lucy alistukia akampatia simu mumewe. Du, samahani mume wangu, sijui nimepatwa na nini, alisema akiwa anajishangaa mtoto wa kike huyo. Ima alipokea ile simu huku akitembelea akitemka pia. Aliona uongo ukigonga ukingo wa ndoa yake, hivyo akajiona kama vile kuna mtu anamuibia. Alienda akaketi kwenye kochi, kisha akaitoa ile simu password, maana ilikuwa anajua, lakini kila alipojaribu kuandika neno alilokuwa amelizoea basi ilimwambia kwamba mwila sio sahihi. Mke wangu umebadilisha hadi password? Aliuliza Ima. Samahani, nimeandika hapo Lucy, alisema mwanamke huyo huku akiwa amesimama na mkono kainya kifuani, hajui afanye nini, uko namna chochote kibaya mume wangu, alisema mtoto wa kike. Ima aliandika password aliyokuwa ametajiwa na mkewe. Simu ilifunguka mkononi. Alikuwa na sita sita nafsi, maana alikuwa anatamani ndoa iendelee, lakini hamna ndoa mbaya kama ya kuhisi unaibiwa. Bora muachane, ujue mmeachana kuliko kufanywa fala. Cha kwanza kabisa alipata kwenye call log kuangalia mtu aliyempigia mara kwa mara, lakini hakukuta. Alikuta ni namba yake tu. Alafu cha pili ni kwamba akaingia katika upande wa ujumbe kuangalia kama kuna mtu anachati naye tofauti. Kufika kwenye ujumbe hakuna SMS mbaya hata moja. Akapita hadi WhatsApp, yani kote hamna chochote kibaya. Alimwangalia usoni mkewe kwa wasiwasi. Vipi mume wangu? Aliuliza mdada. Kwa nini ulikuwa unakataa kunipa simu yako? Aliuliza. Mume wangu, nakuheshimu sana, ndio maana kuna video zilizoko kwenye gara sio nzuri kivile, ndio nilihofia ukiziona itakuwaje, alisema mwanamke huyo. Jamaa aliingia kwenye gallery kuangalia video, zilimshangaza kidogo, lakini zilikuwa sio za kushangaza sana, maana zilikuwa video za wazungu za ngono, ambacho ni kitu cha kawaida. Sasa